Wengi wanauliza mfumo wa umwagiliaji kama huu unaupata kwa shilingi 15,000 tu. Faida yake nadhani wengi mnaona, sehemu husika yenye mmea ndio maji yanatoka. Kuna vitundu hivi ambavyo maji ndio sehemu ambayo utaotesha mmea jamani. Sio kuotesha pembeni ya hivi, unaotesha yeah. Baadhi ya mboga ambazo hazitanuki sana hata ukiotesha hivi ni sahihi. Mfano hii hapa lettuce. Hii ni green lettuce, unaoteshwa namna hiyo. Ukaona. Soon. Sasa kwa asili ya hii mboga jinsi ilivyo, hata ikiwa hivi unaweza kaila tu, kwa sababu inatumika kwenye kachumbari kama saladi. Mboga nzuri sana, lakini kwenye drip si imetupa pacha kwenye tundu. Kwa pembeni ya tundu tumeotesha mboga moja na sehemu nyingine mboga nyingine hivi, na matokeo yake ni mazuri kama mnavyoweza kuona. Yes. Karibu Kilimo Halisi. Lakini tuna habari nzuri kwamba mko Dar es Salaam, mko Dodoma, wiki ijayo mafundi wanakuja huko. Kwa hiyo ni nyie tuko hapa ushirikiano ili muweze kupata matokeo mazuri. Na tunasisitiza mafundi wawape huduma nzuri kabisa. Mwenye maswali, mwenye nini utamuuliza hapo hapo kila kitu, sijali. Mpishi mwenye usingizi naitwa Nalilala. Una usingizi sugu dogo. Umeona? Angalia. Leo unaona hizi njegere. Njegere afu mtachanganya na maharage mabichi. Ndio mnapika, sio? Kamoto ndo kamewaka. Umeona faida ya shambani? Nataka upunguze gharama za maisha kwa kulima mwenyewe. Hela hatuna, tumeamka hatuna makaratasi, lakini unaona nyanya zipo zinatuangalia kama kawaida, tupo hapa, si ndio? Chini kuna viazi lakini halijarizika, naenda kuongeza vitu vingine, si ndio? Ehe, kitu kishalipuka. Umeona ile? Wamesema maharage mabichi yakiwa mengi kuliko njegere, rojo ndio inakuwa nzuri. Yo. Wanasema maharage mabichi yanakukumbushana umuhimu wa ufugaji. Hii ni mbolea ya asili hii ya kuku, inafaa sana kwenye bustani yako ili upate matokeo mazuri, lakini ipo pia ya ng'ombe. So mafundi anakuja, lakini ukimwandalia mbolea itakuwa ni vizuri kuweza kupata matokeo. Yeah. Good morning. Good morning. How are you, man? Good morning. How are you, man? Hey. Ai, tulieni kwanza. Leo tarehe 2 mwezi wa 8, nitakiwa mkae kitaalamu. 8/8 ni sikukuu ya wakulima, nyinyi ni wakulima. Yes. Maadhimisho. Jamani, mkulima anatakiwa mfugaji pia. Tuna wadudu wale kule. Hawa wanaitwa bata bukini. Kuna bata bukini lakini pia kuna bata wa kienyeji. Mtaalamu wa madawa, hebu niambie hii unaifahamu inaitwaje hii? Na nini kinapenda zaidi kutumia na hichi kitu? Hii ni bonge la dawa. Haraka haraka bado tuwakumbushe, hii ni nyanya moja, si ndio? Imekupa shina hili hapa. Of course haijazaa sana. Lakini hiyo nyanya ikaja kukupa shina hili huko ambalo limejitahidi pia. Limezaazaa. Lakini sasa cha ajabu nyanya hiyo hiyo imekuja kukupa shina hili hapa ambalo limefanya maajabu ya kutosha. Nyanya nyingi zipatikana kwenye hili shina. Ukaona. Japo ziko chini lakini ni hatari. Utaweza kwa count kwamba zipo kiasi gani, ila nyanya ni nyingi kama mnavyoweza kuona. Karibu Kilimo Halisi, mche kama unapatikana kwa shilingi 100, tunakutumia mkoa wote. Yes. Hayo ndo maua na hizo ndo nyanya. Alafu hatutaki complication. Bei ya nyanya si mnaiona? Kwa nitakiwa upunguze gharama. Unapunguzeje? Tuanza kwenye miti. Hapo ukisema uanze miti mdogo mdogo tu mara miti ya 500,000 hapa. Sio tu kwenye kilimo, kwenye kitu chochote kile ukitaka upunguze, upate faida inatakiwa upunguze gharama za uzalishaji. Ndio maana mfugaji unaambiwa jamani, kama unafuga kuku, lima mboga mboga pia, au sio? Hakikisha unakuwa na azola pale nyumbani, itakupa protein lakini pia itapunguza gharama ya nini? Ya chakula cha mifugo yako. Kama unafuga ng'ombe, usitegemee tu kununua pumba. Unatakiwa ulime mahindi. Kuna muda ukienda kuna lima mahindi mashineni, utapata pumba kwa ajili ya kuwalisha ng'ombe wako. Kilimo Halisi, miche inapatikana, ipo ya kutosha, ni shilingi 100 tu, hatuna tamaa. Uli, huyo jamaa akasema, hii nyanya hatari. Yaani imevunwa kila siku tunakula kachumbari lakini haishi, na unakuta ni mashina machache. Na kila siku inazidi kunenepa. Kwanza umeona kwanza jinsi ilivyo nene? Hiyo nyanya si inaficha chini, chini inaweka matunda. Yaani wewe unaweza kuangalia juu ukasema juu, Mungu wangu juu kuna vimaua vidogo, lakini ukienda chini hivi angalia unakuta imeficha matunda mengi. Umeona? Chini inaficha. Ni hatari. Jua Sauli, Instagram si watu wengi wanatufuatilia.
Instagram watu wengi wanatufuatilia. Instagram watu wengi wanatufuatilia. Tuliwaambia kwamba una uwezo ukaotesha nyanya afu muda huo ukali ukavuna nini? Sasa usipoonesha leo wakati unavuna hataamini. Na natakiwa uoneshe kwamba hizi ni nyanya hapa tulikuwa tunavuna. Lakini juu tumetoa nini? Au viazi hivi vikubwa jamani? Si vinakuwa vikubwa?
Vinakuwa vikubwa ndio kama hiki hapa.
Mtu
Hiki ni kiazi. Ila kuna panya.
Panya. Panya na wenyewe acha wale. Hawana wazazi.
Hawana wazazi.
Ila sasa panya, umesikia Aridi? Panya tukitaka tuweze kuwakomesha, inatakiwa tuoteshe na utupa. Utupa. Hili ni shamba jipya lakini panya wametufundisha somo. Tutawekea utupa. Tephrosia vogelii ndo kiboko ya panya. Lakini wameishi na wao, tunafurahi panya nao wamepata chakula na sisi pia tunapata chakula. Kwa kumbuka kwenye hilo tuta tumetoa kiazi lakini pia tumetoa nyanya. Sio mazingaombwe, karibu Kilimo Halisi ujifunze. Angalia kwenye caption kuna namba za simu utatupigia. Kwamba wako Dar es Salaam fundi anakuja, Dodoma fundi anakuja. Ona utaalamu wa kutosha, watu wa mbegu ya hivi viazi wanaitaka. Tuitunze vizuri ili waipate pia. Nikapanya? Au panya watakoma leo, eh?
Naikunja hii.
Naikunja sio? Kuna watu wanataka mbegu ya viazi. Hichi kiazi kwa kinazaa. Yaani ukitaka uone kwamba panya ni kiboko, cheki kaliweka mpaka nanili.
Alafu panya wenyewe ndo hapo.
Panya wenyewe ndo hao hapo. Jamani. Ila viazi vimetoka. Kwa nyanya tushamalizana nazo, tunamaliza viazi. Alafu tuta yetu linakuja linatifuliwa. Lakini ngoja tuwape siri. Umeona hii kitu hii? Lazima tupeane kodi. Haya yalikuwa ni maranda ya mbao yalikuwa yametoka kwenye banda ya kuku, pia tuichanganya kwenye shamba letu. Lakini pia si hatuchomi masalia ya mimea. Tumeona hizi mabua tuliziweka wapi? Shambani. Karibu Kilimo Halisi. Kama umependa tulichokifanya, mtumie mwenzako pia naye ajifunze. Lakini ukiacha viazi pia tumeweka mahindi juu, kwa tukuoneshe. Afu ndakimbia. Mahindi pia yapo kama kawaida, si ndio? Na sio utani, chini si kuna viazi hivi hapa, lakini mahindi yapo juu. Kwa hiyo hichi kitu tunaweza kukifanya muda wote. Mahindi yatatoka na viazi tutavikula. Kwa mtu na msamaha.